Mpaka ukafika Dar es Salaam? Ilikuwaje mpaka uka take over? Ilikuwaje mpaka ulitoboa? Tuanzie make pale ulipotoboa ndio watu wakamjua Chief Goodlove.
Ni story ndefu kidogo, lakini siwezi nikaelezea yote hapa, muda utakuwa ni mrefu, alafu muda tunao ni mchache ya.
Kifupi.
Kwa kifupi, nimefanya hustling nyingi sana na siwezi nikaanza kusema nilifanya hiki nikafanya kile nikafanya hiki, utawachanganya watu. Na ndio kitu ambacho huwa sipendi. Watu wengi sana mtandaoni wanatamani kujua mimi nafanya nini. Yaani ndio kitu chao kikubwa, au nimefanikiwa kupitia nini. Sasa ile naonaga kama watu wengi wanapotoshwa, kwa sababu mimi siwezi nikamwambia mtu nimefanikiwa kwa kitu fulani, yeye ataamini moja kwa moja kwamba mimi ni lazima nifanye kitu fulani ili nifanikiwe.
Alichofanya fulani.
Ataacha kufanya kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo hiyo nimeiweka kwenye pin, sitaki mtu mwingine ajue nafanya nini kwa sababu haitamsaidia.
Inabidi afanye anachokiamini kimefanya.
Yeye anafanya anachokiamini, lakini afuate principle ambazo huwa nawapa. Kwa sababu mimi huwa nawapa strategies za, kwa sababu hatuwezi kufanikiwa wote kwa njia moja. Njia niliyofanikiwa mimi nikikupa wewe Mwijaku utafeli. Lakini watu wengi wanatamani, yani binadamu wengi tuna ile ya kuiga kwamba Godi kwa sababu amefanikiwa kwa biashara fulani, basi tukijua biashara yake na sisi tukifanya tutafeli.
Na mimi nitafanya.
Na wengi wanafeli hivyo kwamba ameanzisha hapa anauza Big G, ameona kuna mtu anauza sijui nini, anahama anaenda kuuza na yeye kile anachouza mwingine. Akiona yule mwenzie amefanikiwa mwingine kwenye biashara nyingine, anaacha kile alichokuwa anakifanya.
Nakwenda kufanya kile.
Anaenda kufanya kule. Kwa hiyo inafikia wakati mtu anakuwa hafanikiwi, sio kwa sababu hajitumi. Anajituma, lakini anajituma yani hana principle.
Anapenda maendeleo ya mtu mwingine, sio ya kwake.
Sio ya kwake.
Anatamani kuwa fulani, lakini yeye mwenyewe hajitamani kuwa yeye, si ndio?
Ya, ndio. Na mara nyingi nimekuwa nikiwaambia kwamba unaweza ukafanikiwa kwa chochote unachokifanya. Cha msingi tu ni kujitambua na kuweka nia kwenye kile unachokifanya, basi simple tu, hata sio issue.
Chief, wewe umewahi kukopa kwenye maisha yako?
Kwenye maisha yangu mimi nisiwe muongo binafsi.
Kabla hujajipata.
Mimi kabla sijajipata sijawahi kukopa, lakini nilichokuwa nakifanya nilikuwa nauza kitu changu. Mimi toka mdogo nimekulia kwenye mazingira ya kujitegemea. Yaani familia yangu ilikuwepo, lakini nikawa nahisi kama hainipendi hivi kutokana na maisha yetu yalivyokuwa magumu, sipati ninachokitaka, alafu mimi roho yangu ilikuwa ni ya kitajiri. Kwa hiyo nilikimbia nyumbani nikiwa darasa la 6. Nilitoka nyumbani nikawa naenda nafanya nani, yani nikitoka shuleni naenda kwenye ofisi ya library ya mtu alikuwa M-Pesa, nakaa pale nje. Kipindi hicho tulikuwa tunaingiza nyimbo za wasanii, mtu anakuja unamwekea flash na nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa najituma nje ya shule, natoka shuleni naenda library. Kwa hiyo sikuwahi kukopa kwa sababu maisha yangu nilikuwa napata hivyo 200 300, lakini nikikwama, kwa mfano kama kodi, kwa sababu mimi niliondoka nyumbani nikiwa mdogo sana. Nimeanza kupanga nikiwa darasa la 7.
Ya mdogo.
Mdogo.
Mdogo sana. Kwa hiyo nilikuwa nanunua labda sofa, nanunua kitanda, nanunua redio, ikionekana kodi imefika, alafu sina hela, nauza kile kitu changu, naenda kulipa kodi, alafu naanza kutafuta hela nyingine tena ya kununua vile vitu.
Hapo sasa hiyo ulikuwa unasoma bado ama ulikuwa umeshaacha shule sasa ndio
Kifaacho mtu chake.
Nilikuwa nasoma, mimi sijawahi kuacha shule.
umeamua? Okay. Kwa hiyo darasa la 7 unasoma na unajitafutia hela mwenyewe na unanunua vitu vyako.
Yeah, nilikuwa nasoma. Yeah. Nanunua vitu vyangu darasa la 7.
Okay. Godlove, ulipata umaarufu kutokana na lifestyle yako kwenye mtandao, vile ulivyokuwa ukionyesha vitu ulivyonavyo, pesa, vile vibunda vya pesa, magari, nyumba ya kifahari, ile ikakupa umaarufu sana. Kwa nini uliamua kuchagua staili ile kutambulishe kwenye mtandao?
Watu wengi wamenifahamu kipindi cha TikTok nadhani. Lakini mimi Instagram ni muda mrefu sana, na hata ukiingia Instagram unaweza ukaikuta akaunti yangu ya zamani. Ukiangalia lifestyle yangu ya zamani nilivyokuwa mdogo na sasa hivi ni vile vile. Hakuna kitu kimebadilika, ila kilichobadilika ni kwamba maisha yangu mimi ninavyoishi.
Mabulungutu.
Watu wengi hawaishi maisha yale kwa kuhofia, wengi wana hofu, anaogopa, ana madeni kibao, kila mtu anamdai.
Ndio.
Kwa hiyo anaogopa akionyesha hela mdeni wake atakuja atachukua au atampigia simu. Kwa hiyo wengi wanaishi maisha ya kujificha au kwa uoga, kwa kuogopa watu wengine watawajaji vipi.
Kweli.
Na hasa wengi wenye uoga ni maskini. Yaani maskini anaogopa kufanya kitu kwa ajili ya maskini mwenzie kwamba atamjaji ambaye amsaidii.
Atamtia husda.
Yaani kwamba maskini siku zote wanaogopa kufanya vitu au kujituma au kuonyesha kitu chochote kwa ajili ya kuogopa maskini wengine.
Watanionaje?
Watanionaje? Na wengi ndo wanafeli. Lakini mimi hapa nilipo siogopi mtu akinichukulia anavyonichukulia na muacha anichukulie hivyo, lakini mimi siko hivyo.
Wewe kwa nini uliamua kuwa unazionyesha au unaonyesha yale mafanikio yako kwenye mtandao? Yaani lengo hasa ni nini?
Okay, lengo hasa mimi ni mtu ambaye nauchukia sana umaskini. Mimi na rafiki yangu mmoja aliwahi kufariki kipindi hicho ambacho nilikuwa huko kwenye library. Aliwahi kufariki kiasi kwamba kwa sababu tu familia yao ilikuwa ni ya kimaskini, walishindwa kumlipia hospitali. Yani alikuwa amepata ajali, amevunjika, damu zinamvuja, yani alikuwa anatakiwa afanyiwe operation by the way. Sasa ikafikia hatua akanifia mimi mkononi.
Pole sana.
Yeah, yani alinifia mkononi kipindi ambacho hatuna pesa. Yani pesa ya matibabu ikawa imetoka nyingi kiasi ambacho hatujawahi kukishika wala kukimiliki kwenye maisha yetu. Kwa hiyo baada ya pale nikaanza kuona kwamba kumbe kwenye haya maisha hakuna mtu ambaye anajali kuhusiana na mimi. It means kwamba kuna kitu ambacho natakiwa niwe nacho. Nikiwa nacho kile, kila mtu atajali kuhusiana na mimi na nitazingatiwa. Kwa sababu yule rafiki yangu nadhani asingefariki kama tusingekosa pesa.
Yeah.
Angekuwepo. Kwa hiyo nikaanza kujua kwamba pesa ni kitu muhimu. Lakini kingine nikaja kugundua watu wengi vijana kama mimi wanafeli kwenye masuala ya makundi. Mtu ana makundi, wanajiita wengine watoto wa mjini, utasikia sisi tumezaliwa Kinondoni au tumezaliwa Kawe, tumezaliwa si wapi. Wanakuwa na makundi, mtu mmoja ana kundi labda la watu 10, wanajiingiza kwenye madawa ya kulevya, kwenye mapombe, kwenye nini, ndoto zao zinakufa. Lakini wengine hawapati zile hasira kwa sababu hawaoni kuna watu ambao wanaishi maisha labda yale ambao wanataka. Kwa hiyo mimi ni, yani nisiseme kwamba niliamua. Mimi maisha yangu ndo hayo toka mdogo. Nilikuwa sina lakini nilikuwa najiona ninacho. Yani nilikuwa naishi yani nilikuwa naishi maisha fulani hata kijijini kwetu.
Roho ya kitajiri manake.
Yani mtu akimwambia Godi ana hela, mtu ashtuki kwa sababu anajua kabisa huyu mtu toka kipindi ambacho hana chochote lakini alikuwa anatusumbua. Yani mimi nilikuwa naamini kwamba mimi ni tajiri kipindi hata sina utajiri wa aina yoyote.
Kapuku
Yani sina chochote lakini nilikuwa naamini mimi ni tajiri.
Wanasema lakini ukisema mimi ni maskini basi utaendelea kuwa maskini.
Yeah.
Na ukisema mimi ni tajiri basi iko siku endelea kupambana. Heshima msingi, heshima malengo. Basi utafikia ndoto zako.
Katikati kukawa na skendo kubwa sana hapa.
Ya mbao.
Watu ambao watu wakaanza kuchonga vimbao kuwa bwana chifu zile hela anachukua 100,000 anaweka juu, 100,000 chini, afu katikati inachongwa mbao inapakwa rangi. Inakuwa kama hela.
Inafanana na pesa.
Kama na pesa. Zile tuma zikaanza kuhusisha na wewe, watu wanachukua wamezoom, wanazoom picha, zoom kitandani, wamezoom.
Niliona hata mimi.
Ile ni kweli ilikuwa ya kwako, ulikuwa unatengeneza upepo au watu wali edit? Na kama ni wewe, kwa nini ulifanya vile?
Okay. Mimi cha kwanza unatakiwa ujue mimi sijawahi kutafuta umaarufu. Mimi nafanyaga vitu, ndio maana unaona mimi ni lifestyle tu. Huwezi ukanikuta nimefanya si ma interview, si nimefanya nini.
Nadra, hata mimi kupata shida sana.
Mimi umaarufu siupendi by the way. Ilivyotokea tu nikawa nimefahamika, ndio nikaona basi poa, ngoja tu niende nao. Lakini kilikuwa sio target ya mimi kwamba nataka kufanikiwa. Kwa hiyo hizo issues si za bao si nini, siwezi kuzizungumzia by the way, tuziache tu. Lakini
Ushavuka huko.
nadhani unaweza ukapiga mwenyewe mahesabu. Wale waliokuwa wanazungumzia issue za mbao sasa hivi watizame maisha yao. Alafu sasa weka picha yao pale na weka picha yangu. Utapata jibu kamili kwamba ulikuwa umaskini unawasumbua.
Yaani walikuwa wanaongea kuhusu kukuponda
Nimepata picha.
Yeah, yani unajua maskini anakuwa comfortable zaidi akiona kwamba kumbe naye hata
ni umaskini.